Kabla hajaenda break ya kwamba nitakuwa na somo lenye kichwa Yesu ni nani na kwa nini unamhitaji. Yesu ni nani na kwa nini unamhitaji? Na lengo la somo hili ni kukusaidia ili walau kwa sehemu ujue usahihi wa kimaandiko kuhusu Yesu. Usiishi kwa hisia. Oh, Yesu alizaliwa huko, alikuwa Mwisraeli, alikuwa mwana wa Yusufu, mtoto wa Mariamu. Yanataka wewe uangalie neno la Mungu linasemaje, linamtaja kuwa nani, alafu uamini kile ambacho umekiona mwenyewe katika neno la Mungu ambacho kina ushahidi wa maandiko. Yesu ni nani na kwa nini unamhitaji? Moja, Yesu pekee ndiye mpatanishi kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu mwenye dhambi. Yesu pekee ndiye mpatanishi pekee kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu mwenye dhambi. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 ule mstari wa 18 mpaka wa 20. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20. Maandiko yanasema, kwa kuwa vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Kristo. Kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akijipatanisha nafsi yake na ulimwengu ili asiwahesabie dhambi na hukumu, ili asiwahukumu, asiwahesabie dhambi na kuwahukumu. Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akijipatanisha nafsi yake na ulimwengu. Sasa watu wengi hawajui ya kwamba ajenda namba moja ya Yesu ilikuwa ni kuondoa uadui kati ya Mungu na mtu, kuleta upatanisho, kurudisha urafiki, kurudisha ushirika, kurudisha mahusiano yaliyovunjika, yaliyokufa kati ya mwanadamu na Mungu kupitia mlango wa dhambi. Wale wasomaji wa Biblia au ambao wana taarifa kidogo kuhusu Biblia wanafahamu Mungu alimuumba mtu kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 26, Mungu akamuumba mtu kwa sura na mfano wake. Sura ya pili akaumba umbo la nje ambao ni mwili, akapuliza ile pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Alafu sura ya tatu dhambi ikaingia ulimwenguni, Adamu na mke wake wakamtenda Mungu dhambi kwa kutotii na kula tunda la ujuzi wa mtu wa mema na mabaya. Dhambi ikaingia, Mungu akafukuza bustanini, sura ile ya tatu. Kuanzia sura ya 4 uovu ukaingia duniani, dhambi ikawa halisi. Kaini akamuua Habili, mtu wa kwanza kuua, dhambi ya mauaji ikafanyika, na kuanzia hapo trendi ya uovu ikaendelea. Mungu akajaribu kuleta solution kwa kuweka zile amri 10 ya kwamba usiue, usizini, usitamani, na nyinginezo, usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi Bwana Mungu wako, na nyingine amri zile 10. Lakini mbali ya kuwepo kwa amri, bado watu wakaendelea kutenda uovu na uchafu. Mungu akaona suluhu haipo, akaamua kuingia gharama kubwa ya Yohana 3:16. Yohana 3:16, Mungu akaupenda ulimwengu akaingia gharama ya kumtoa mwanae pekee anayeitwa Yesu, ili kila mwamini asipotee bali hawe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu akaja kwa mjibu wa Mathayo 1:21 akiwa na uwezo wa kumuokoa mwanadamu kutoka katika dhambi zao. Kwa nini Mungu alilazimika kumleta Yesu? Ni kwa sababu dini zilifeli. Kulikuwa na dini wakati wa Yesu anakuja, kulikuwa na dini moja maarufu inaitwa dini ya Mafarisayo, na kulikuwa na dini ya pili inaitwa dini ya Masadukayo. Zilikuwa dini kubwa mbili zilizokamata mioyo ya watu, zinazotumia sheria ya Musa. Lakini katika hizo kulikuwa na watu wanaendelea na maisha ya uovu. Kulikuwa na watu wako katika dini hizo wanaendelea na zinaa. Kuna watu wako katika dini hizo wanaendelea na uasherati, uchawi, ushirikina, uovu na matendo yote yasiyofaa. Mungu akasema suluhu imeshindikana, torati ya Musa imeshindwa kumtoa mtu katika changamoto zake. Yesu akaja ili kuitimiliza torati, sio kuitangua, kuitimiliza kile kilichoshindikana kwa sababu ya mwili. Yesu akaja kukifanya kiwe halisi kwa njia ya Roho wake. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na kuendelea inasema, basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walioko ndani ya Kristo Yesu, kwa maana sheria ile ya Roho wa uzima imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa maana yale yaliyokuwa yawezekani kufanywa, yaliyo kwenye torati ya Musa, Kwa sababu ya mwili. Mwili unakataa, unashindana na roho. Unajua kitu sahihi cha kufanya lakini huwezi kukifanya. Unajua kuzini sio sawa, una mke wako mzuri cheupe pale nyumbani lakini unachepuka na binti wa kazi. Mwili unajua, mwili ndio unaokusukuma wakati unajua kabisa hii sio sawa. Niliapa kwamba kifo pekee ndio kitakachotutenganisha, lakini safari hii kabla hata kifo hakijaja umeshatenganishwa na house girl, umeshatenganishwa na house boy. Unajua kabisa sio sawa, lakini huna nguvu ya kuacha kwa sababu ya mwili. Biblia inasema Mungu kwa kumtuma mwanae katika mwili aliishinda nguvu ya dhambi katika mwili. Kwa Yesu aleta solution. Ndio maana bila Yesu hata ungekuwa na dini gani huwezi kwenda mbinguni. Bila Yesu hata ungekuwa unakwenda kwenye nyumba za ibada, ukosi misa hata moja, ukosi swala hata moja, ukosi yani kokote, nyumba yote ya ibada yoyote tu huwezi, kwa sababu naomba tuongee ukweli tu, hata kama ukweli huwa ni mgumu. Watu ambao wanakula nchi yetu, kwa mfano wale wanaoitwa mafisadi, wanaitwa wahujumu uchumi, wote hao ukienda kukagua kurudi nyuma, utakuta anatoka familia mojawapo ya dini fulani, baba yake au mama yake au wote ni watu wa imani fulani. Lakini huyu mtu unaweza kukuta ukija ukagua background yake, anaonekana alikuwa kwenye misingi ya dini, lakini dini imeshindwa kumbadilisha. Matokeo yake akipewa hela ya kujenga kituo cha afya bilioni 2, anajenga chini ya kiwango, bilioni 1 na milioni 2, milioni 800 yote anataka hale peke yake. Watu wanapewa hela za kujenga madarasa ya mashule ili watoto wetu wasome wote kwa pamoja, jamii nzima ifaidike, lakini mtu anapiga cha juu, anafanya chini ya kiwango au afanye kabisa. Na unaona haya mambo. Huyu ukija ukagua ana dini, huyu ni mtu wa dini mojawapo, lakini dini zimeferi. Na kwa sababu hiyo Mungu akaamua kuleta suluhu ambaye haijaferi. Hii suluhu iko ndani ya mwanae pekee, ili amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu akaja kuleta upatanisho. Unaweza ukasema wanaopatanishwa ni waliogombana. Je, sisi tuna ugomvi na Mungu? Ya, kupitia dhambi tuna ugomvi na Mungu. Kile kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana si mfupi hata asiokoe, wala sikio lake si zito hata asisikie, lakini dhambi zenu na maovu yenu vimewafarakanisha na Mungu, hata hataki kuwasikia. Dhambi inamfanya Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake asogee mbali, kwa sababu Mungu na dhambi sio marafiki. Mungu anampenda mtenda dhambi, lakini anaichukia dhambi yake. Mungu anampenda mzinzi, lakini anachukia uzinzi wake. Mungu anampenda mvuta bangi, lakini anachukia uvuta bangi wake. Mungu anampenda muuaji, lakini anachukia uuaji wake. Mungu anampenda fisadi, ila anachukia wizi wake. Mungu anampenda mchepuko, lakini anachukia tabia yake ya kuvunja ndoa za watu. Mungu anampenda mgomvi, lakini anachukia ugomvi wake. Mungu anampenda mtenda dhambi, anachukia dhambi yake. Dhambi zinakutenga na Mungu, zinakuweka mbali na Mungu, na suluhu yake ni Yesu. Ndio maana ikahitajika mpatanishi, kama ulivyosikia kile kitabu kile cha Wakorintho wa pili 5:18 hadi 20. Kama una Biblia unaweza ukajiangalizia, hata kama unaifunguaga Jumapili mpaka Jumapili, basi ndio Jumapili imefika, fungua uone. Wakorintho wa pili 5 ule mstari wa 18 hadi 20. Lakini sio hiyo tu, Timotheo wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 5, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 5, kwa kuwa Mungu ni mmoja, wala sio uongo. Hakuna akina Mungu wengi, wengine akina Mungu wengine ni fake fake, lakini Mungu original ni mmoja. Ila mpatanishi kati ya wanadamu hawa na Mungu huyu ni mmoja tu. Hakuna njia nyingi kwenda kwa Mungu, ni mmoja tu. Nani? Kristo Yesu. Yesu Kristo ndiye mpatanishi pekee. Kwa hiyo kokote uliko, huwezi kuwa na ushirika na Mungu, huwezi kumuita Mungu Baba, huwezi kuwa rafiki wa Mungu bila kupitia kwa Yesu. Yesu ndo mpatanishi. Ukisema nitatoa sadaka mpaka Mungu anikubali, Mungu haongwi hela. Mungu si maskini, Mungu si ombaomba. Mungu atafuti hela yako, Mungu anataka moyo wako. Maandiko kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 51 ule mstari wa 16 na 17, Zaburi ya 51 mstari wa 16 na 17, neno la Mungu linasema dhabihu za Mungu ni moyo uliopondeka, roho iliyovunjika Mungu hata idharau. Sadaka namba moja ambayo Mungu anaitaka ni moyo wako uliogeuzwa kutoka dhambini.
Sadaka namba moja ambayo Mungu anaitaka ni wewe kusema nimechoka kuwa mwigizaji, sikosi ibada. Mwingine anajiandaa kwenda misa ya kwanza saa 12 kamili, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa unakwenda kutimiza ratiba tu, ili ukitoka uangalie marudio ya wiki nzima ya kipindi fulani cha TV. Ila ukisema badiliko la moyo una tangu umeanza kwenda kanisani mpaka mume wako anasema kama mnaokwenda kanisani ni wanafiki hivi, bora tu niache. Hata umesababisha hadi wengine wasiokoke, umesababisha hata wengine wasimfuate Yesu. Kwa hiyo sasa dawa yake asubuhi ya leo, patana na Mungu, mwambie Yesu akuokoe asubuhi ya leo. Weka pembeni udini. Tangu umeanza kushika hiyo dini imekusaidia nini? Umebaki tu na dhambi na maisha yasiyofaa. Utaendelea hivyo kuwa mnafiki mpaka lini? Hakuna kitu kinachoniuma mimi kuona mwanadamu ambaye anaweza akafa dakika yoyote alafu anaishi maisha ya unafiki. Inauma sana, kwa sababu unacheza kamari. Zamani kulikuwa na msemo anasema unachezea shilingi kwenye tundu la choo. Yaani maana yake ile hii ikikuponyoka tu una. Kadhalika ndivyo maisha yalivyo. Saa yoyote, dakika yoyote usiyojua, unaweza ukaanza maisha ya milele. Ghafla unaweza ukabadilika jina, usiitwe John, ukaitwa marehemu John. Mwili wa marehemu utaletwa saa 6 ili kuagwa. Sio tena John huyu, ni marehemu John, ameletwa kuagwa. Yeye John original ashaondoka, limebaki kasha. Na linapelekwa kule makaburini, linazikwa, historia inaisha. John halisi ameshafika hukumuni, kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mungu kitabu kile cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 27, Ibrania 9:27, Ibrania 9:27, neno la Mungu linasema kama vile mtu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo hukumu. Sio baada ya kifo dua, sio baada ya kifo sala, sio baada ya kifo maombi ya mchungaji, sio baada ya kifo watu wa kanisani watakuja kufanya ibada. Wewe, hiyo ibada huwa tunafanya kwa ajili ya kuwatia moyo waliobaki na kuwakumbusha kujiandaa. Ibada huwa hazifanyi kwa ajili ya marehemu. Marehemu ameshapata nafasi yake ya kuishi, ameichezea. Marehemu amepata nafasi ya kutengeneza umilele wake, kaichezea. Kama hapa asubuhi unavyonisikia, ni Mungu anaongea na wewe kabla hujavaa cheo kinachoitwa marehemu, kinachoitwa hayati, ili utengeneze umilele wako, usije ukafa ghafla na kwenda motoni. Unaweza kukuta wiki ni wiki yako ya mwisho. Unaweza kukuta jioni hautakuwepo. Unaweza kukuta mwezi huu wa 10 ni mwezi wako wa mwisho duniani. Unaweza kukuta mwaka huu ni mwaka wako wa mwisho duniani. Nakumbuka tulipitia changamoto kidogo kama taifa, tukatetemeka pale mwezi wa 3, tukapoteza mtu mkubwa katika taifa. Ungewauliza wanadamu tarehe 1 mwezi wa kwanza ya kwamba tutakuwa tu tumepata changamoto ya kutokuwa na kiongozi mkubwa wa nchi, isingeleta maana, ingeonekana kama una uchuro. Wewe unasemaje? Mbona ni mzima, mbona anadunda, mbona yuko sawa? Lakini nisikilize, yeyote awe mzima kupita kawaida, viungo vyake vyote vinafanya kazi, au awe ni mgonjwa yuko ICU, saa yoyote, dakika yoyote anaweza kuanza maisha ya milele. Asubuhi ya leo, mwanamke unanisikia, mwanaume unanisikia, kijana unanisikia, hata kucheza kamari na maisha. Jiambie wewe mimi, jiambie wewe mimi, acha kucheza kamari na maisha. Una nafasi ya kufanya maamuzi asubuhi ya leo. Una nafasi ya kupatanishwa na Mungu asubuhi ya leo. Hapo ulipo una nafasi kabisa, ukiamua, una nafasi ya kuanza maisha mapya na Mungu. Inawezekana umenisikia na ndani yako umeingia msukumo ya kwamba haitoshi. Haya maisha ya kuigiza mpaka lini? Nitaendelea kuwa mnafiki mbele za Mungu mpaka lini? Nataka kuanza upya. Nataka kupatana na Mungu. Nataka kuwa rafiki wa Mungu. Nataka kuanza jambo jipya na Mungu. Ikiwa hayo ni mawazo halisi ya moyo wako na ndio maamuzi ulioamua, hujalazimishwa na mtu. Kuna kitu ndani kinakwambia anza. Umeishi dhambini, umepata nini? Tangu umeanza kulala na wanaume wengi, umepata nini? Tangu umeanza kulala na wanawake wengi, umepata nini? Tangu umeanza kudhulumu haki za wenzako, umepata nini? Tangu umeanza kuiba hela ya serikali kwa faida zako mwenyewe, umepata nini? Tangu umeanza kuishi maisha yasiyopendeza, unachepuka, unamsaliti mmeo, unamsaliti mkeo, wanaita kucheat, una cheat. Tangu umeanza kufanya michezo, umepata nini? Kwa hiyo unajiuliza maswali, unasema hakuna kilichoongezeka zaidi ya majuto moyoni, zaidi ya kujisikia vibaya, na zaidi ya kuwa sina uhakika nikifa leo nakwenda wapi. Acha Bwana, inatosha, naanza moja. Mungu ametuma neno lake asubuhi ya leo kuniokoa. Mungu ametuma neno lake asubuhi ya leo kunitoa kwenye maangamizo. Kitabu kile cha Zaburi ya 107 mstari wa 20, Biblia inasema ulituma neno lake na kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Jiambie ukweli. Kwa mfano sasa hivi ukafa, utakwenda mbinguni?
Usijibu haraka haraka. Unajua kujibu haraka haraka ni rahisi. Wewe jiambie na zile tabia na zile chati ambazo unazo kwenye simu na yale uliyokuwa unaongea yale yasiyokuwa na utukufu na zile video za uchi ulizokuwa unaangalia na yule mtu ambaye umemdhulumu hela yako ukamwambia nenda kashtaki kokote. Kwa mfano ukafa sasa hivi utatoboa mbele za Mungu wewe? Jiambie ukweli tu. Jibu ni rahisi, utakwama kwa sababu njia ile imesongwa ielekeayo uzimani, nao waionao ni wachache, alisema Yesu. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13, Yesu alisema jitahidi kuingia kwa kupitia mlango mwembamba, kwa maana njia ni pana ielekeayo upotevuni. Njia ielekeayo upotevuni ndio ile ambayo unasikia njoo hapa uolewe, njoo tuna maombi ya kuolewa, njoo uolewe, tuna maombi ya biashara, njoo tukuombee ufanikiwe, njoo hapa tukue yaani vyote wanakuambia vitu vya mwilini mwilini, kana kwamba uwezi ukafa, yani kana kwamba umefika duniani ndio kwenu. Lakini sisi ambao tunajua kabisa njia ni nyembamba, lazima tukuambie ukweli. Hata ungepata mali zote duniani halafu roho yako haina ushirika na Mungu, umekwisha. Hata ungekuwa bilionea namba 1 duniani, ukavunja rekodi za akina Bill Gates, Jeff Bezos na matajiri wengine duniani, ukawa tajiri namba 1 duniani, kama usipokwenda mbinguni, hiyo wewe ni maskini kuliko wote, kwa sababu tajiri namba 1 ni aliyeko mbinguni. Mbinguni hakuna umaskini, mbinguni hakuna uhitaji, mbinguni kuna kila kitu. Geuka kulia, mwambie mume wako unayesikiliza naye au mke wako, mwambie twende mbinguni, twende mbinguni, twende mbinguni. Najua mnacheka hapo mlipo, lakini haiishii kucheka. Fanya maamuzi. Mbingu ni hiari, unachagua kwenda, unachagua kutokwenda. Kitabu kile cha Luka sura ya 23 mstari wa 39 hadi 43. Luka 23 ule mstari wa 39 hadi 43, kuna habari za uchaguzi. Kuna watu wawili walipata nafasi ya kukaa Yesu alipo. Mmoja alisulubiwa mkono wake wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Walikuwa ni wahalifu wawili. Mmoja alipopata nafasi ya kuwa karibu na Yesu, kama ambavyo na wewe umepata nafasi kupitia Injili, unasikia habari za Yesu, unasikia habari za msamaha, unasikia habari za kusamehewa, unasikia habari za kuokolewa, lakini unapuuza. Mmoja akasema, kama kweli wewe Yesu ni Mwokozi, siamini mimi. Kama kweli wewe ni Mwokozi, jiokoe, alafu tuokoe na sisi. Yesu hakujibu chochote. Yule wa pili akamkemea, akamwambia, wewe umuogopi hata Mungu? Mimi na wewe tumefanya matukio ya hovyo ambayo yanastahili adhabu hii. Huyu Yesu anayesamehe dhambi, huyu Yesu anayetakasa watu, huyu Yesu anayefufua wafu, huyu Yesu anayebadilisha makahaba wanakuwa watu wema, mafisadi kama Zakayo waliokuwa wanaibia jamii wanabadilika, wanatoa mali zao, wanabadilika, wanakuwa watu wema kwa jamii. Huyu Yesu amefanya kitu gani? Alafu akamgeukia akamwambia, hey Yesu, utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke. Yesu akamwambia, umefanya uamuzi mzuri, leo hii tutakuwa wote peponi. Asubuhi ya leo nimesha kuambia Yesu ni nani. Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Inawezekana mke wako ajui ujanja ujanja wako, unakwenda unafanya uzinzi uchafu, ukaribia nyumbani unafuta meseji zote, unampigia awara, unamwambia samahani, nakaribia nyumbani, usipige usipige, nitakutafuta mwenyewe. Kwa hiyo mke wako anaamini kwamba wewe ni mtu smart sana, yani mume wangu anaga shida, hata hana akija, hata simu ananipa nakaa nayo. Kumbe umeshapiga hesabu zako vizuri, unajua hakuna atakayepiga. Au meseji zote umefuta. Au umeweka password kama nyoka hivi. Ajui mke wako anamwambia fungua za wewe. Hii ni simu yangu, simu ni ya mtu binafsi. Acha simu yangu, usiguse. Kuna mwingine simu ikilia ukiwa bafuni unatoka hivyo uchi. Sije akapokea. Hayo maisha utaishi hivyo mpaka lini? Maisha kwanza unakuwa una amani mbele za watu, lakini kubwa zaidi una amani na Mungu. Asubuhi ya leo ni siku ya wokovu. Neno la Mungu linasema si wakati uliokubalika ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Mungu ameruhusu usikilize kipindi hiki. Inawezekana wewe sio msikilizaji sana wa redio hii, lakini umejikuta tayari umefungua. Inawezekana ulikuwa unatafuta kitu kingine kabisa asubuhi, ghafla ukajikuta umestaki hapa. Ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, anataka kuiokoa roho yako isipotee milele. Kwa sababu nataka nikwambie jambo moja, ukienda motoni inaitwa milele, na ukienda mbinguni inaitwa milele. Milele ni isiyokuwa na mwisho. Baada ya miaka bilioni 1 motoni ndio utakuwa umeanza. Miaka bilioni motoni ndio utakuwa bado ndio kwanza kumekucha. Yaani ndio maana hakuna tumaini. Watu walioko motoni hawana tumaini, hawana tarajio. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 27 Luka 16 kuanzia mstari wa 27, maandiko yanaeleza kwamba tajiri akiwa motoni, kuna watu wawili, huo ni mfano. Hiyo sura 16 inaeleza habari ya watu wawili waliowahi kuishi duniani wakafa. Mmoja alikuwa anaitwa tajiri, mwingine alikuwa anaitwa maskini Lazaro. Akiwa motoni kuzimu, tajiri aliomba akasema, ninaomba umtume Lazaro aende duniani awahubirie ndugu zangu, ili wasije mahali hapa pa mateso, wasije mahali hapa pa mateso. Unaona, ninaomba akawahubirie. Akajibiwa akaambiwa, huko duniani kuna wanadamu wenzao ambao wanaishi. Hakuna haja mtu atoke kwenye wafu kwenda kuhubiri. Kuna watu, kuna wanadamu wenzao. Ulikuwa humjui mhubiri anayeongea muda huu, ulikuwa hujui kuhusu ABC kanisa letu, lakini ghafla ukajikuta umefungulia, na kila kinachosema kinakugonga, kila kinachosema kinakugusa. Unafikiri ni bahati mbaya eh? Unafikiri ni imejitokeza tu? Ni Mungu anasema na moyo wako. Maneno hayo usipoyaamini leo yatatumika siku ya mwisho kuhukumu. Ubaya wa injili ni huu: wakati unaposikia ukikubali, umepona, uzima wa milele umepata. Ila ukikataa, siku ile ya mwisho yatatumika maneno haya kukuhukumu. Mungu ataleta mambo yote ya sirini na ya wazi hukumuni. Kila kitu kitakuwa wazi, utapona. Dawa yako ni leo, muamini Yesu. Neno la Mungu linasema leo ukisikia sauti yake usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Lakini pia maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Wewe tangu umeanza kusikia kuna kitu kinakwambia leo ni siku yako. Okoka, geuka, nenda huko kanisani, nenda leo kamuone mchungaji. Lakini unasema Bwana, ni mawazo yangu. Sio mawazo yako. Kwa nini wazo la kwenda klabu lilitii? Wazo la kwenda kulala kwa house boy ambako ndo unasikilizia redio asubuhi ya leo umelitii. Lakini wazo la kumtii Yesu anayetaka kuokoa unataka kulipuuza. Leo ni siku yako. Ninakuombea neema ya kutoacha nafasi ya kupatanishwa na Mungu. Leo ni siku yako ya wokovu. Leo ni siku yako ya kugeuzwa. Leo ni siku yako ya kutoka dhambini katika jina la Yesu. Hapo ulipo unasema, mhubiri, nimekusikia. Mtumishi wa Mungu, nimekuelewa. Namtaka Yesu anipatanishe na Mungu leo. Hapo ulipo, ili kuonesha kwamba uko serious, mimi namtaka mtu mmoja tu ambaye Mungu amenituma kwake. Kama kweli uko serious, unataka kuokoka kwa hiari, unataka Yesu akuokoe na kupatanishe na Mungu, kuanzia leo uwe mwana wa Mungu halali. Nataka hapo ulipo upige magoti. Sitaki uokokee kitandani. Wewe sio mgonjwa ambaye amepooza huwezi kufanya kushuka kitandani. Hili ni tukio la muhimu ambalo litaamua utaishi wapi milele. Usilichukulie juu juu. Uamuzi huu unarekodiwa mbinguni muda huu. Jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima na linafutwa kwenye kitabu cha watakaohukumiwa. Unafanyika mwana wa Mungu kutoka kwenye mikono ya shetani. Kama uko tayari kuokoka kwa hiari yako, piga magoti, toka kitandani na kusubiri. Toka kitandani, toka kitandani, toka kitandani. Kama ni bodaboda, paki pembeni, tulia. Kalia vizuri bodaboda yako, tulia, acha kuendesha, tulia. Kama ni bajaji hivyo hivyo. Kama ni kwenye daladala, inama hapo ulipo. Kokote uliko wewe, tulizana. Hii ni nafasi itakayoamua utaishi wapi milele. Wale ambao mnaweza kupiga magoti, piga. Mazingira ambayo yanakubana usipige, acha tu, lakini onesha, fungua moyo wako wazi kwa Mungu. Mungu aonaye sirini anakuona. Mungu aonaye mioyo anakuona. Sasa ukiwa umepiga magoti hapo, rudia sala hii kwa dhati. Sema, E Mungu mtakatifu, ninakuja mbele zako na kushukuru kwa neno lako. Nimejua ya kwamba Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu mtakatifu na wanadamu wenye dhambi. Asubuhi ya leo ninajua dhambi zimenitenga na wewe, ila ninataka kurudi kwako. Ninamfungulia mlango wa moyo wangu Yesu aingie ndani yangu, aniokoe na kunibadilisha. Kwa imani nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Tulia hivyo hivyo. Baba, asante kwa ajili ya watu waliofanya maamuzi ya wokovu leo. Badilisha maisha yao na wasirudi dhambini tena, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera kwa kuokoka. Unaweza ukakaa sasa, unaweza ukatoka kwenye magoti yako hapo, kaa kitandani, sikia maelezo yanayofuata. Ikiwa umeokoka leo, niandikie ujumbe sasa hivi kupitia nambari ya simu ambayo tutakutajia muda sio mrefu. Niandikie ujumbe moja wenye majina yako kamili, mfano John Andrew. Wapi uliko, unataja eneo uliko na mkoa, eneo uliko na mkoa. Kwa mfano naitwa John Andrew, niko Tabata Segerea, Dar es Salaam. Nimeokoka alfajiri ya leo. Ninaitwa Catherine Maige, Niko Mazimbu, Morogoro, nimeokoka asubuhi ya leo. Taja majina yako kamili na uliko, alafu tuma huo ujumbe kuja nambari hii ya simu 0659 62 40 62. Narudia tena 0659 62 40 62. Narudia tena 0659 40, no, 0659 62 40 62. Narudia tena 0659 62 40 62. Kwa mara ya mwisho 0659 62 40 62. Tuma ujumbe wako sasa, tutaendelea na somo baada ya break fupi.